Nisamee, unajua kuna sauti za wainjilisti tumezoea zikae kwenye namna fulani ili na mimi nipate unafuu.
Hiyo miungu ikisimama inafanya hukumu juu ya maisha yako, inakuwa inatesa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kwako wewe kikisimama kikaangalia kinasema hapana, acha kuendelea kumwonea huyo, achia maisha ya huyo, achia ajira ya huyo, achia uzao wa huyo, achia ndoa ya huyo, achia furaha ya huyo. Kwa nini? Hakuna kitu ambacho kinafanya hukumu juu ya hiyo miungu. Kwenye kuhukumu kuna mambo mawili.
Hivi ndivyo naendelea kufundisha watumishi. Kwa mnaoandika hivyo ndio naendelea kufundisha. Hiyo namba moja.
Kwenye kuhukumu kuna mambo mawili. Kuna mtu anayeshtaki ili apewe haki na mtu anayeshtakiwa atoe haki. Anayeshtakiwa atoe haki mara nyingi hapendi kutoa haki. Ndio maana imekuwa nimepelekea imefika mahala anaamua kupeleka kwenye vyombo vya mashtaka, anaamua kupeleka kwenye vyombo visivyofaa, aidha mahakamani, polisi na kadhalika. Lakini sisi wa Kristo ni wapi tunaposhtaki? Sikiliza, wakati ule adui yako anakuonea, kuna jirani anakutesa, kuna mtu anakuumiza, kuna mtu anakusumbua, wewe unapokwenda mbele za Bwana kwamba Bwana angalie yule, maana yake ni kwamba umepeleka mashtaka mbele za Bwana. Sasa Bwana ili ashuke kuhukumu, anahitaji kuiangalia zaka yako, kwa sababu zaka ndio imesimama.